Yeah, juzi kati hapa kulikuwa kuna shughuli ambayo ni shughuli ya mtu mzima Makonde Harmonize, na kama ambavyo unaelewa shughuli huwa haikosi watu eh. Sasa shughuli ni watu na watu ndo shughuli yenyewe. Shughuli ya Harmonize ilikuwa na raia kibao, celebrity kibao walikuwa wametokea kwenye ile ishu yake ambayo ilikuwa ni ishu ya White Party, and of course pia ilikuwa na watu wengi tu ambao walikuwa wametokea kwenye hiyo hapo shughuli yake mtu mzima Harmonize Makonde kama Makonde. Lakini kutokea kwenye shughuli ya Harmonize watu wengi ama celebrity kibao, of course inaweza isiwe habari, lakini pia habari ya yale ambayo yametokea pale, hiyo ndio inakuwa ni habari ya kusisimua zaidi. Yaani watu wengi kutokea kwenye shughuli ni habari, lakini lile ambalo linafanyika kwenye hiyo shughuli ni habari ya kusisimua. So nakumbuka kama vile Faridi Kubanda ishawahi kuzungumza kwamba Simba kumla mbuzi ni habari, lakini mbuzi kumla simba ni habari ya kusisimua. Si unaelewa vizuri? Sasa jipya lililoweza kuibuka ni ukaribu wa ghafla tu uliotokea kati ya Hamisa Mobetto na Harmonize, kitu ambacho pia kimetushitua na kuwashtua Watanzania walio wengi, mpaka sisi Marjo Media tukaona ai, hii hapa habari, ngoja kwanza tuisogeze pia kwa watu wetu wa karibu kabisa, pia na wao waweze kugumiana nayo na wao waweze pia kuipata kile ambacho kimetokea na kile ambacho pia kimeweza kuhappen. Sasa picha linaanza, mtu mzima Harmonize aliposti video clip, aliposti picha not video clip, ambapo alimposti Hamisa Mobetto kwenye Insta story yake, alafu akaandika "meet my best friend", unajua zile, alafu akaandika BFF ni best friend, then akaweka na makopa kopa ya kutosha kabisa. Wakati huo before Hamisa Mobetto aliposti video clip ikionyesha pia wakicheka wakifurahi, though sura yake haikuonekana, ila sura ilionekana ni ya Makonde Harmonize, ambacho kilichosikika kwenye hiyo video clip ni maneno ambayo alikuwa anayazungumza, ni kicheko ambacho kilikuwa kinatokea kwa Hamisa Mobetto, alafu pia Hamisa Mobetto akaisindikiza hiyo video clip na caption iliyosomeka "na mzuia BFF asilewe jamani", akaweka hii moja ya kucheka afu akatupia na kopa pale. Sasa hizo mambo zimeweza kuibua hoja na maswali mbalimbali na watu wakajiuliza kwamba hey, urafiki wa Hamisa Mobetto na Harmonize umeanza lini? Lini wamekuwa ma BFF hawa watu? Kitu ambacho pia watu wengi hawakukitarajia kabisa, kutokana pia na mbilinge mbilinge ambazo zimewahi kutokea baina ya Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto, kipindi ambacho Harmonize ana date na Kajala ni kipindi ambacho pia washawahi kuwa kwenye ugomvi mzito kabisa, Kajala pamoja na mtu mzima na Bishosti anaitwa Mobetto, kutokana pia na lile sekeseke ambalo pia alishawahi kutokea kwamba mtu mzima Rayvanny anakuadiwa Paula na Mobetto, yani Mobetto anamkuadia Paula kwa Rayvanny. So walipata moto sana pia familia ambayo ilikuwa ni Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo waliingia kwenye ugomvi mzito sana Kajala pamoja na Mobetto, kitu ambacho pia kimeweza kuibua maswali mengi sana, lakini tunafahamu kwamba uhusiano walionao kati ya Diamond pamoja na Hamisa ni uhusiano wa design gani. Kwa hiyo huenda pia haya yote yanafanyika, inawezekana pia Mobetto anaamua kufanya hivi pia ili kutengeneza tension, kumkomoa Kajala, lakini pia inawezekana Harmonize anayafanya haya kumposti posti Mobetto ama kwenda kuwa karibu na Mobetto ili pia kumchokoza chokoze Diamond Platnumz ili aone Diamond atasema nini na aone pia ni kitu gani ambacho kitaongelewa, unajua zile. So unafahamu kabisa kwamba Mobetto na Diamond ni mtu na mzazi mwenzake, na unajua kabisa the way ambavyo pia kuna sintofahamu za mivutano iliyopo kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Sasa hili picha limeendelea sasa hivi, though pia watu wameweza kuongea mengi sana, watu wameweza kuchamba, waliochamba wamechamba, la watu walioweza kuongea wameongea, kila mtu pia kwa mtazamo wake kile ambacho anakiona juu ya ukaribu ambao umekuwa ni wa ghafla sana mpaka kwenda kupostiana kwenye mitandao ya kijamii. Wapo wanaosema kwamba hii huenda ni kiki, kuna jambo linalokuja, lakini pia Mobetto alikuwa ametokea kwenye event hiyo ya Harmonize, kitu ambacho pia kimewashangaza watu wengi. Nimeona kuna peji mpaka imemposti Mobetto na kumwandikia Mobetto kwamba Mobetto, na kujiheshimu kote unakojiheshimu ama na sisi tunavyokuheshimu, sasa hivi pia umeamua kwenda kutengeneza makiki na huyu Makonde, kitu ambacho pia watu wengi kama wameweza kumdisvalue hivi eh? Yani kama wengi wameweza kumshusha hivi, lakini hayo ndo ambayo yameweza kuibuka sasa, na sisi tunabaki kujiuliza, je, ni kweli huenda Mobetto anachokifanya ni kumkomoa tu Kajala, kwamba Kajala ulikuwa unatamba sana na Makonde, sasa hivi yako wapi ama kiko wapi? Na msha kuniletea pia lile sekeseke kwamba mimi namkuadia mtoto wako kwa Rayvanny, sasa iko wapi sasa hivi? Lakini pia huenda na yeye Harmonize anaamua kufanya hivi ili kumfikishia ujumbe Simba kwamba mimi ni mtu ambaye sishindwi kitu, yani sio tu kwenye muziki bali hata kwenye lifestyle ya kawaida ni mtu ambaye ni mtu mbadi kinoma noma. So kama amejikuta Mwaisa hivi mtu mzima Harmonize kwamba ni mtu mbadi, anaweza akafanya lolote lile ambalo analiamua, ila ndo hivyo, ndo kitu ambacho pia kimeweza kuhappen na ndo story ambayo imeendelea kuwa kubwa sasa hivi. Je, kuna lolote? Huenda labda kuna project inaweza ikawa inakuja kati ya hawa raia Mobetto pamoja na Harmonize, lakini pia huwezi kusema project inakuja moja kwa moja kwa sababu Mobetto alitokea ni kwenye event ya Harmonize, then baada ya kutokea pale ndio tumekuja kushtuka, hey, watu wanapostiana na kuitana ma BFF, kitu ambacho pia hakijawahi kuwa kutokea kabla. Na unakumbuka kipindi Mobetto na Diamond wapo in love, na ndio kipindi kile ambacho wamezinguana. Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anarekodi sauti kumuigiza Mobetto, sauti ya kejeli akimuigiza Mobetto the way ambavyo alikuwa anaongea. Kwa hiyo hawajawahi kuwa na ukaribu wowote ule pale mpaka sasa hivi ifikie hatua waitane ma BFF. Oya, mambo ni mengi na mambo ni nyomi, yani mambo yamekuwa moto mjini, pamekuwa patamu ile kinoma noma. Sema nini? Usiache kutuachia comment yako hapa hapa kupitia Marjo Media, vile ambavyo pia wewe unaona kwa mtazamo wako. Je, hawa watu inawezekana pia kukawa kuna project ama inawezekana pia ndo ni kweli wanaamua kukomoa, kila mmoja pia anakomoa upande wake, kwa sababu kila mtu anajiona ni mwamba, kila mtu pia anajiona kwamba yeye ni mwamba ulio imara zaidi, ama ni aje ni aje. Sema kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha kwamba unapata mastori mapya kila siku, kila kuitwapo leo, na ndio maana pia tupo hapa. Kikubwa ni kuendelea kutufuatilia kwenye peji yetu na kwenye YouTube channel yetu kama bado hauja subscribe, na kama ndo kwanza kwa mara ya kwanza sasa hivi unaitazama Marjo Media, basi make sure umesubscribe ili pia uwe unakuwa wa kwanza kupata ma update. Niliyekuletea story hii hapa naitwa Mshomari mtoto wa da.